Siku ya leo napenda niwataarifu wananchi kwamba madaktari wamefika. Tumeanza na kundi la kwanza ambalo lina madaktari watatu, lakini pia kuna muuguzi mmoja. Na hawa madaktari tumeangalia maeneo ambayo ni nyeti, ambayo kwa kweli yanahitaji kushirikiana na hao wenzetu katika kuziboresha huduma zetu za afya. Kwa mfano, tunaye daktari bingwa masuala ya upasuaji wa ubongo kwa maana ya neurosurgeon ambaye atakuja kuungana na wataalamu wetu hapa katika kuboresha zaidi hizi huduma, kushirikiana, kubadilishana ujuzi ili kusudi mwananchi anayekuja kupata matibabu hapa apate matibabu ya kiwango cha juu. Lakini pia tunaye mtaalamu wa upandikizaji wa figo, maana yake daktari bingwa wa upandikizaji wa figo, yeye ni surgeon ambaye kama mnavyofahamu hiyo hospitali inafahamika sana katika matibabu ya magonjwa ya figo ikiwemo upandikizaji wa figo. Kwa hiyo tuliona ni vyema pia tupate uzoefu kutoka kwa wenzetu, kwa sababu huyu daktari ana zaidi ya wagonjwa aliowapandikiza zaidi ya wagonjwa 300. Na daktari mwingine ambaye yeye amebobea kwenye mfumo wa chakula kwa maana gastroenterologist. Ina maana yeye pia na yeye ni mtaalamu. Tunaona hivi karibuni tumebaini magonjwa haya yanaathiri mfumo wa chakula yanazidi kuongezeka kila kukicha, hususan magonjwa ya saratani. Saratani pia zipo zinazoathiri mfumo wa chakula, hususan utumbo mpana, lakini pia hata tumbo la chakula. Kwa hiyo huyu na yeye tumemchukua kuja kuongeza ujuzi na uboreshaji wa huduma katika eneo hilo. Lakini pia tunaye muuguzi ambaye yeye amebobea kwenye kutoa huduma za wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU. Maana yake yeye atakuwa ICU ni intensivist. Kwa hiyo tumeona huyu naye aje ili kusudi aweze kutuongezea nguvu katika eneo hilo la ICU. Na lengo kama ilivyo ada yetu sisi watumishi wa Benjamin Mkapa ni kujifunza, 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 mwisho wa siku tuimarishe timu zetu na tuendelee kujitegemea sisi kama sisi.
Na kama mtakumbuka miaka ya 15 16 tulikuwa tunapeleka nje takribani wagonjwa wasiopungua 380 na kitu. Mabilioni ya fedha yalikuwa yanatumika katika kuwahudumia wale. Tunashukuru kwa serikali yetu ya awamu zote, of course, awamu ya 5 pia na awamu zote zilizotangulia kwa kulitambua hilo na likaandikwa andiko la maboresho ya huduma za kibingwa bobezi ambayo ilikuwa ni ya miaka 5. Katika hilo ndiyo matokeo ambayo tunayaona Benjamin Mkapa tunaiona hapa pamoja na hospitali zetu za taifa kwamba zikajengewa uwezo wa vifaa pamoja na wataalamu, na hilo limepelekea kupunguza hizi rufaa mpaka kufikia kwa mwaka wa fedha 18 19 ni 82 tu ndio ambao walikuwa wamekuwa referred kwenda nje nchi. Na kwa Januari Disemba ya mwaka jana ni wagonjwa 43 tu ambao tumeweza kufanya nini? Kuwa refer nje. Lakini yote ni kwa nini? Ni kwa sababu hospitali zetu ndani ya nchi zimeendelea kuimarika.
There a lot of Tanzania that were graduated in Cuba, but it's not necessary. You can share the idea and experience with the student Tanzania in Cuba in this moment that are a student speciality like the same speciality that you. For the reason we have a lot of people from Cuba and Tanzania working for the same purpose, working to improve the quality of the life of the people, working for strengthening the bilateral relation between Cuba and Tanzania.
I have 7 years of experience like a neurosurgeon. We are easygoing persons. We who work well with everyone. We enjoy working on a team. And my colleague and I, we come here to enjoy you in order to work together, Tanzanian doctor and nurse and Cuban doctor and nurse together. We hope to share knowledge, experience, and culture between us. Tanzania is our home now. Our home now. Thank you for a warm and hearty welcome. Thank you.